Wakulima wa korosho na viongozi wa vyama vya ushirika wilayani Tandahimba mkoani Mtwara wameitaka Benki ya Wananchi Tandahimba TACOBA kuanzisha matawi yake maeneo mbalimbali ya mkoa wa Mtwara na Tanzania kwa ujumla ili iweze kutoa huduma kwa wakulima na wadau mbalimbali. Hayo yamesemwa katika hafla ya upokeaji wa zawadi kwa vyama hivyo kutoka benki hiyo iliyofanyika katika ukumbi wa halmashauri wilayani Tandahimba. Benki ya TACOBA imetoa zawadi ya vyeti na pesa kwa vyama vya ushirika na wakulima mbalimbali kwa ushirikiano mzuri na benki hiyo kwenye msimu wa korosho wa mwaka 2022.
Naitwa Shahame Mahamudu Likwembe, ni katibu mtendaji wa chama cha msingi Mivanga. Ni tukio kubwa na tunawashukuru benki ya TACOBA kwa sababu huu ni mwendelezo wa mengi ambayo mazuri waliyofanya huko nyuma. Ilikuwa mwaka jana ambapo waliweza kutoa zawadi kwetu kama chama cha msingi Mivanga, walitupa pikipiki aina ya TVS kwa uhodari na uzuri wa yale tuliyofanya msimu uliopita. Kwa hiki walichokifanya kwa benki ya TACOBA nadhani ni mwendelezo wa yale mazuri, na ni benki ambayo imekuja kwa nia mzuri kabisa ya kuwanusuru wakulima, ya kuwanusuru wafanyakazi. Lakini tuende kwa upande wetu kama wakulima, nadhani ni benki ambayo imekuja kama mkombozi. Kipi kiboreshwe ni kuhakikisha kwamba wanapanua maeneo, kwa maana waweze kwenda sehemu tofauti na wilaya ya Tandahimba, kwa maana Newala, Mtwara mjini, Masasi na sehemu nje ya mkoa wa Mtwara, kuhakikisha kwamba hii benki inaweza kuwa maarufu Tanzania na nje hata ya mipaka ya Tanzania.
Yaani tukio la leo kiukweli nimelipenda sana, kwa sababu TACOBA kama TACOBA haijambagua mtu, imewaalika wakulima, viongozi mbalimbali, viongozi wa serikali, viongozi wa AMCOS, wote tumealikwa hapa, wanaofanya kazi na TACOBA na wasiofanya kazi na TACOBA. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya kututhamini sisi kama wanaTandaimba, na ndio maana tukaalikwa hapa kuonyesha ni namna gani wanavyotujali na kutualika ili tuweze kufanya nao kazi. TACOBA haiwezi kwenda mbali kama sio kuikuza sisi wenyewe wanaTandaimba. Kwa sababu kwa mfano wanaTandaimba ikiwemo sisi viongozi wa AMCOS, tukiwashauri wakulima wetu wafanye kazi na TACOBA, ina maana TACOBA itapata wigo mkubwa, ina maana itatanuka, itaingia kwenye maeneo mengine. Na ningependa hii TACOBA, ili neno TACOBA lingebadilika siku moja iitwe, kwa mfano sasa hivi naitwa Tandahimba Community Bank. Ningependa iitwe Tanzania Community Bank. Ina maana ingekuwa inahudumia Tanzania mzima.
Kwa majina naitwa Alex Tobias Jonas, makamu mwenyekiti Mitondi A AMCOS. Kwanza napenda kuwashukuru Benki ya Wananchi TACOBA kwa hafla hii iliyofanyika katika maeneo yao ukumbi wa halmashauri ya wilaya ya Tandahimba, na tunawashukuru kwa zawadi hizi walizotupa. Inaonyesha jinsi gani wao kama benki wanashirikiana sana na sisi viongozi wa vyama vya msingi. Lakini pia benki ya TACOBA ni benki yetu ambayo tunaendelea kuitegemea na inafanya vizuri kiukweli, inafanya vizuri, na tuwaombe watu wa benki waendelee kushirikiana nasi, lakini pia nasi tutaendelea kuhamasisha wakulima waitumie hii benki kwa sababu hii benki ina mambo mengi mazuri. Kwa kifupi, tumejionea wenyewe hapa, lakini wana malengo makubwa. Malengo yao wametueleza, na tunatumai hii benki baada ya miaka kadhaa mbele naamini itaanzisha matawi nje na Tandahimba.
Yahaya Jumanne ni meneja mkuu wa benki ya TACOBA, amesema zawadi hizo ni kama shukurani na motisha kwa vyama na wakulima ambao wamechangia mafanikio makubwa kwa vyama hivyo na benki kwa ujumla kwenye msimu huo wa korosho.
Kipekee kabisa leo tulikuwa tuna tukio kubwa la kwenda kuvishukuru vyama vyetu vya msingi vya wilaya ya Tandahimba ambavyo vimefanya kazi kwa ukaribu sana na benki yetu ya TACOBA kwa msimu wa 22-23. Kubwa ilikuwa ni shukurani na pongezi. Kwa hiyo tumekwenda kutoa vyeti kwa vyama ambavyo vilivyofanya vizuri, lakini sambamba pia na pesa kama sehemu ya motisha kwa kuvishukuru vyama ambavyo vilivyofanya vizuri zaidi, vyama vitano kati ya vyama ambavyo tulikuwa navyo 27. Lakini sambamba na hilo pia tumekwenda kuwatambua wakulima ambao kimsingi wamekuwa ni sehemu kubwa sana ya mafanikio ya vyama hivyo kufanya vizuri, lakini pia na benki kwa ujumla. Kwa na wenyewe pia tulikwenda kuwatambua na kuwapa kiasi kidogo cha pesa ambacho pengine wanaweza kwenda hata kutumia kwa ajili ya kununua pembejeo na vitu kama hivyo. Tumetoa zawadi zenye thamani ya takriban milioni 1 kwa maana ya cash, lakini tumeangalia vigezo vya uzalishaji, vyama ambavyo vilivyoweza kuzalisha zaidi.
Kwa maana vimetuongezea sehemu ya amana kubwa kwa msimu uliopita, ndivyo ambavyo tumevipa zawadi. Lakini sambamba pia na wakulima ambao kimsingi wamepitisha miamala mingi sana katika benki yetu, lakini pia wametupatia amana kubwa katika benki yetu.
Sambamba na hayo, benki hiyo pia imezindua kampeni maalumu inayofahamika kama Benki ni TACOBA yenye lengo la kutoa elimu kwa jamii ya Kitanzania kuhusu huduma zinazotolewa na benki hiyo.
Sisi kama benki mpango mkakati, na ndio maana leo katika shughuli hii tumezindua kampeni yetu inaitwa Benki ni TACOBA, kwa maana ya kwamba tunataka tutoe elimu juu ya huduma zetu na bidhaa zetu kwa wananchi wote, kwa maana Watanzania wote wafahamu TACOBA ni kitu gani, TACOBA wanatoa vitu gani. Kwa maana kwamba kama watapata kuelewa ufahamu wa bidhaa na huduma zetu, watakuwa sehemu sahihi kabisa ya kutumia huduma zetu. Kwa maana kwamba sasa tutatanuka na tutaweza kuwafikia wananchi wengi zaidi.
Benki yetu ya TACOBA tunaendelea kuona mafanikio makubwa, tunaendelea kuona mabadiliko makubwa katika tasnia hii kuanzia ilipotoka na mpaka sasa hivi. Tunaomba na tunaelekeza kama serikali muendelee kuboresha huduma zenu kama mnavyofanya sasa hivi, ili benki yetu isiwe tu ya benki ya Tandahimba, iendelee kuwa benki ya mkoa mpaka kitaifa. Na hili jambo linawezekana kwa sababu ya umoja na ushirikiano tuliokuwa nao. Pia tunaendelea kuwapongeza TACOBA. Najua mmeanza kwamba benki ni TACOBA, ni kampeni nzuri ambayo mmesema mtapita mlango kwa mlango, mtu kwa mtu, kueleza uzuri wa benki ya TACOBA, na wengi ili tupate wanatandahimba na wananchi mbalimbali waweze kujiunga. Na tukipata wateja wengi wataojiunga na benki ya TACOBA, maana yake tutaanza kuiona faida na faida itakuwa kubwa. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha, endeleeni kwa sababu mnafanya kazi nzuri. Kama serikali tunafurahi kwa sababu kama benki yetu ya TACOBA tunaona mnavyoshiriki katika mambo mbalimbali, shughuli mbalimbali za kiserikali, na pia benki yetu ya TACOBA hata ukiangalia sasa hivi imeanza kupiga hatua kutoka kwenye hasara, sasa tunaelekea kwenye faida. Hongereni sana na meneja, hongera sana. Na tunatoa rai wa ndugu zangu, tuendelee kununua hisa za benki yetu ya TACOBA, na tukinunua hisa maana yake tunaikuza benki yetu. Hii ndio benki yetu na hii ndio faida yetu. Nafikiri mnaanza kuona mambo mazuri yanayoendelea TACOBA. Wale waliofanya vizuri sasa ile faida iliyopatikana kidogo imeanza kurudi kwa wananchi, na siku ya mwisho ni faida kubwa. Kwa hiyo tunatoa rai vyama vingine mmeona mjiunge na benki ya TACOBA.